Na kusalimu tena katika jina la Yesu Kristo.
I greet you in the name of Jesus Christ.
Barikiwa popote ulipo.
Be blessed wherever you are.
Na unaposikiliza neno hili,
When you hear of this word, may God bless you and may God give you testimony.
Mungu akubariki na akupe ushuhuda. Bila kupoteza muda, nataka nizungumze neno
Without wasting time, I want to speak about the word which says that
ambalo linasema hivi: unapomwamini Yesu Kristo
when you trust in the Lord
ukakubali kuokolewa,
and you accepted to be saved,
anakufanya kuwa mwana wa Mungu.
He makes you to be a son of God.
Na tutasoma katika kitabu cha Yohana sura 1 mstari wake wa 12, tunaweza soma pia na 13.
And we shall read in John chapter 1 verse 12, and we can read 13.
Maandiko yanasema hivi: But to all who believed in him and accept him, he give the right to become children of God.
The Bible says that, hallelujah. Yes. Amen.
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 Asifiwe Yesu Kristo.
Praise the Lord.
Nataka nizungumze na mtu kwa muda na saa kama na hii, maana Mungu ametupea neema
I want to speak with someone in this time because God has given us grace
ya kushare hili neno ili upate kubarikiwa.
to share this word so that you will be blessed.
Maandiko yanasema hivi katika kitabu cha
The Bible says that in the book of Jeremiah, in the book of John, chapter 1,
Yohana sura yake ya kwanza mstari wake wa 12, unaweza ongeza na 13.
verse 12, you can add on 13, that whoever who received him and trust in him, to receive who and to believe in who.
Anasema bali wote waliompokea na kumwamini. Kupokea nani na kuamini nani? Tukisoma Yohana sura 3 mstari wake wa 16 tunaelewa ni nani ambaye waliopokea
When you read John chapter 3, verse 16, we understand whom they received is Jesus Christ, because the Bible says that he loved the world and he gave his only begotten Son, who is Jesus Christ, and whoever who believes in him will not perish, but will have everlasting life.
ni Yesu Kristo, kwa sababu maandiko yanasema aliupenda ulimwengu akamtoa mwanao wa pekee ambaye ni Yesu Kristo, na yeyote atakayemwamini hawezi kupotea, lakini atakuwa na uzima wa milele. So katika kitabu hiki tunaelewa ya kwamba kinachoweza kutufanya wana wa Mungu,
So in this book, we understand that what can make us to become children of God, what can make us to be children of God, we have to make sure
kinachoweza kutufanya wana wa Mungu ni lazima tuhakikishe tumefungua mlango wa maisha yetu, tukampokea Yesu Kristo ama tukamkaribisha Yesu, tukamwamini na kumfanya kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu.
we have opened the door of our life and we have received Jesus, or we welcome Jesus Christ and we trust in him and to make him to be the Lord and Savior of our life.
Na hii ndiyo insurance inatuhakikishia ya kwamba tunakuwa watoto wa Mungu.
And this is our insurance that makes us that makes us to become children of God.
Unapompokea Yesu, inamaanisha utatembea kama Yesu, utaishi kama Yesu.
When you receive Jesus, it means that you will walk the way Jesus walks. You will live the way Jesus is.
Na ndio kwa maana walimwambia Petro, na wewe ni mwanafunzi wa Yesu.
And that's why they told Peter, even you, you are a disciple of Jesus Christ.
Kitu gani kilionyesha Peter ya kwamba ni mwanafunzi wa Yesu?
What showed that Peter that is the disciple of Jesus?
Kwa sababu hata kusema kwake, hata kutembea kwake, hata hali yake ya kuishi, inamaanisha unapompokea Yesu na kumwamini, anaua vitu vingi ndani yako.
Because even his talking, even his walking, even his way, the way of life he was. So it means that when you receive Jesus and trust in him, he kills so many things in you.
Na ndiyo kwa maana Paulo anasema, si mimi ninayeishi tena, lakini ni Yesu Kristo ndiye anaishi ndani yangu.
And that's why Paul says, I'm not the one living, but it's Jesus Christ living in me.
Wakati unampokea huyu Yesu, anafukuza umimi ndani yangu,
When you receive Jesus, he removed all those things of
hautakuwa tena wewe.
you will not be you.
Na ndiyo maana anasema hivi, mtu anapompokea Yesu ni lazima ya kale yote yaende
And that's why he said, if someone receives Jesus, all those things pass away
na yote ikuwe mapya.
and becomes new.
Huyo ndiyo Yesu Kristo.
That is Jesus Christ.
Akiingia katika maisha yako, anayafanya kuwa mapya.
If he enters in your life, he makes your life to be new.
Akiingia katika familia yako, anakujenga upya.
If he enters in your family, he builds you new. He will become new.
Huyo ndiye Yesu.
That is the Jesus we are talking about.
Wakati tulikuwa hatujampokea,
When we did not receive him, we were not children of God, but we were just People of God.
hatukukuwa wana wa Mungu, lakini tulikuwa watu wa Mungu. Kuna utofauti ya watu wa Mungu
There is difference between people of God and children of God.
na wana wa Mungu. Tunapokuwa watu wa Mungu,
When we are people of God,
nitasema tuko katika danger.
I will say that we are in danger.
Tunaishi kama mtu yeyote, lakini tunapokuwa wana wa Mungu, tunajua ni nini ambacho Baba anakipenda na ni nini ambacho Baba hakipendi.
We live like any other person. But if we are children of God, we know what does Jesus want or our Father wants, and what our Father doesn't want.
Kwa lugha nyingine nitasema, tunapokuwa wana wa Mungu, ni rahisi sana kujua ni nini mapenzi ya Mungu na mipango ya Mungu katika maisha yetu.
In other language, I may say, when we are children of God, it is very simple to know what is the will of God and the plans of God upon our lives.
Tulipomwamini Yesu Kristo, akatufanya tuzaliwe upya na Mungu.
When we trusted in Jesus Christ and He made us to be born again with Jesus.
Asifiwe Yesu Kristo.
Praise the Lord.
Kuna mtu nazungumza na yeye, ni Yesu Kristo ndiye amekuja duniani akatoa maisha yake ili kwamba ulimwengu uokolewe,
Am I talking to someone? It's Jesus Christ who has come in this world and He has given His life so that this world should be saved, so that whoever who trusts in Him should be saved.
ili kwamba yeyote anayemwamini apate kuokolewa. Na hii uwezo ametupea ni nini?
And this authority that has given us is what?
Wakati tulimkaribisha katika maisha yetu, wakati tulimwamini, maandiko inasema hivi, akatupea authority, akatupea uhakika, akatupea privilege ya kukuwa wana wa Mungu.
When we welcomed Him in our life, when we trusted in Him, the Bible says that He has given us authority. He has given us authority. He has given us a privilege to become children of God.
Na ili andiko kila mtu anapolisikia unaweza kimbilia kuokoka,
And this word, everyone who is listening to it, you may run of salvation because God has adopted us in the family of God.
kwa sababu ametuadopt katika familia ya Mungu. Yesu Kristo ametuadopt katika familia ya Mungu, amebadilisha ama ametransform status ya maisha yetu, status ya vile tulikuwa kutoka katika dhambi na kuzaliwa na Mungu, kutoka katika machafuko na kuzaliwa tena na Mungu, na tumekuwa huru kupitia Yesu Kristo.
Jesus Christ, He has adopted us in the family of God. He has changed or He has transformed the status of our life, the status of the way we was from the sin and to be born again with God, to live in dirty things and to be born again with God. And we are free. We have become free through Jesus Christ. We are delivered through Jesus Christ.
Tumefunguliwa kupitia Yesu Kristo. Haleluya!
Hallelujah.
Kumpokea Yesu katika maisha yako, muamini, amini jina la Yesu, amini uweza wake, amini nguvu zake.
To receive Jesus in your life, just trust in Him. Trust the name of Jesus Christ. Trust His authority. Trust His power.
Usiishie tu kumuomba,
Don't just be praying Him only, but desire a lot to know Jesus.
lakini tamani sana kumjua Yesu. Si kumwambia karibu Yesu.
Not just tell Him, come, welcome Him.
Wakati unamkaribisha na umwambie Yesu, nataka nikujue, sababu ndani ya Ufunuo anasema nimesimama mlangoni,
When you welcome Jesus and tell Jesus that I want to know you more. Because in Revelation, he said that I'm on the door.
nimesimama mlangoni nikibisha, kama kutakuwa na mtu atakayesikia sauti yangu akafungua mlango, nitaingia, nitakaa na yeye, nitakula na yeye, nitazungumza na yeye.
I'm standing on the door, knocking. If there is someone who will hear my voice and opens the door, I will enter, I will sit with him, I will eat with him, I will speak with him.
Inamaanisha Yesu akizungumza na wewe, anakufunulia siri za mbinguni, anakufunulia mawazo ya Mungu, anakufunulia kila kitu.
It means that if God speaks with you, He reveals all the secrets of heaven. He reveals all the thinkings of God. He reveals everything to you.
Haleluya! Wale wanaomwamini Yesu wakampokea kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao,
Hallelujah. Those who trust in the Lord and they receive Him to be the Lord and Savior of your life,
wanafanyika kuwa wana wa Mungu.
they become children of God.
Maisha yao inabadilika, mambo yao inabadilika kupitia neema na imani, si kwa nguvu za kibinadamu, lakini kwa msaada wa Yesu Kristo.
Their life changes. Their things changes through the grace and faith, not for the power of a human being, but for the help of our Lord Jesus, not on your own understanding, but for the help of Jesus Christ.
si kwa akili zako, lakini kwa msaada wa Yesu. Na tunapomwamini huyu Yesu, ana transform maisha yetu kiroho, anatutransform kimwili, anatutransform.
And when we trust this Jesus, he transforms our lives. In spirit, he transforms us. In flesh, he transforms us.
Inamaanisha anabadilisha identity zetu, anabadilisha identity zetu, anabadilisha mwenendo wetu,
It means that he changes our identity. He transforms our identities. He transforms our way. He transforms our ways of living.
anabadilisha hali yetu na anatuweka katika connection, direct connection na Mungu.
And he puts us in connection, direct connection with God.
Na ndiyo kwa maana anatuambia hivi, tutafute kwanza ufalme wa Mungu na haki yake.
And that's why he told us we should look first for the kingdom of God and his righteousness.
Wote waliomwamini Yesu,
Whoever who trusts in Jesus, whoever who receives Jesus, whoever who believes in him, he gave them authority to become children of God.
wote waliompokea Yesu, wote waliomwamini, believe, aliwapa uwezo wa kuwa wana wa Mungu. Hauko wa kawaida ndugu zangu.
You are not an unusual person, my friend.
Ikiwa umeokoka, ikiwa umepokea Yesu Kristo katika maisha yako, wala usimuache, usiende mbali naye, maana ni pale tu njo uko na uwezo wa kuita mwana wa Mungu.
If you are born again, if you have received Jesus Christ in your life, don't leave him. Don't go astray of him. Because there you have the authority to be called children of God.
Acha Mungu akubariki.
May God bless you.
Okoka na ujitenge na dhambi.
Be saved and separate yourself from sin.
Barikiwa katika jina la Yesu Kristo.
Be blessed in Jesus' mighty name.
Amen.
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 Hallelujah.
Sifa kwa Yesu.
Glory to God.
Hallelujah.
Amen.